Alinoti TV Online for professional adapt.
Ndiyo, habari za midai, wana wa Alinoti TV Online for Professional, naendeleaje? Ndiyo ndugu yangu, nikukaribishe tena katika kipindi hichi, ni mafundisho kidogo tu ya ndio sisi binadamu tuna mengi ya kuweza kufanya katika chini ya jua hapa ambapo sisi tulipo, na tuna mengi ya kuweza kumlilia Mungu, na tuna mengi ya kuweza kusema mbele ya Mungu ili tuweze kupata msaada katika kila hali unayoipitia kwenye maisha yako, katika kila hali ambayo unayoipitia katika maisha yako, usiache kumwamini Mungu hata siku moja. Mwamini Mungu katika hali yote ambayo unaipitia. Mwamini Mungu ndugu yangu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Mungu ndio kielelezo wa maisha. Mungu ndo msaada wetu katika maisha. Mungu ndo anajua ni yapi ambayo yeye anayokwenda kutuwazia yeye, ni yapi ambayo yeye anayokwenda kutuonea sisi. Mungu anajua yote. Kwa hiyo katika hali yote ile ambayo sisi tunaokwenda kuipitia, tunaokwenda kuiona, tunaokwenda kuitafuta, Mungu yeye ndo anatujulia na yeye ndo anatusimamia. Hata kama mambo yakiwa magumu, hata kama mambo yote yakiwa magumu, tumkabidhi Mungu, tumkabidhi Mungu kabisa. Tumkabidhi Mungu kiasi cha wewe kushindwa kustahimili. Tambua kwamba yupo Mungu mkuu awezaye kufanya mambo yote makubwa yaliyo nje ya fahamu zote. Ndugu yangu, tumkimbilie Mungu sababu Mungu ndo kila kitu. Tumkimbilie Mungu na tumpende Mungu, tumuonyeshe Mungu ya kwamba yeye yuko pamoja nasi na anaendelea kutuongoza sisi katika imani yake. Kwa maana nataka niseme na wewe ndugu yangu, usikate tamaa katika maisha yako yote, hapana. Bali kila jaribu ambalo unalolipitia usifikiri ya kwamba eti Mungu amekuacha. Hapana, Mungu hajakuacha, bali Mungu anaendelea kuwa na wewe na Mungu bado anaendelea kukualika wewe uje ukamtumikie yeye. Katika jioni ya leo nimeweza kuambiwa tusimame imara katika maombi yetu, tusimame imara katika matumaini yetu sisi, na tumwendee Mungu, maana yeye ndo uzima na ukweli. Kila hali ambayo sisi tunaokuwa nayo, hali ya uchonganishi, hali ya uchafu, hali ya uchawi, hali yoyote ile mbaya kuweza kusababisha binadamu wawili waweze kukorofishana, hiyo Mungu hataki, kwa sababu aliweza kututumia roho ya mapendo. Maana ametuambia nitawaachia roho ya mapendo ikakae pamoja naye. Mungu akatutumia hiyo roho na akatuambia amri kuu ni upendo. Kwa hiyo tupendane. Hizi nguo, hizi saa, hizi cheni, hizi sijui vikomo, vyote tutaviacha. Nyumba, pesa, magari tutaviacha. Tutaulamba udongo. Kwa nini tuache historia mbaya katika hii dunia? Kwa nini sisi kwa sisi tusiweze kuonyeshana upendo na Bwana Mungu anatupenda? Kwa sasa hivi nimependa sana kuweza kuzungumza na wewe ndugu yangu. Tubadilishe, tuokoke, tubadilishe mwenendo wetu, tufate njia. Kuna vijana, sisi vijana ambao tunaokuwa siku hizi tunakuwa vibaya, tunakuwa bila kuwa na malezi ya kimungu, bila kuwa na malezi ya Kikristo. Tunashindwa kumtambua Kristo yuko wapi, tunashindwa kumlilia Kristo yuko wapi. Kijana mwenzangu, naomba tubadilike, ya dunia yote tuachane nayo, tukamfuate Yesu Kristo. Alitufia msalabani ili sisi tuweze kufanya nini? Tuweze kuokolewa. Na hata maandiko matakatifu akatuambia kwamba mtumikie Bwana Mungu wako katika siku za ujana wako. Lakini sasa siku hizi mtu ukiona kijana mwenzako ameenda kanisani, wewe unamwambia kwamba hiyo ni mambo ya wazee, ni mambo ya kupita. Hapana ndugu yangu, Acha kujidanganya. Neno la Mungu halipiti. Neno, mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litabakia kuwa pale pale. Ni neno la Mungu tu. Nataka kusema na wewe kijana mwenzangu, hata mama, hata bibi, si sote twende tuifuate ile njia nyembamba inayoelekea kwa Mwenyezi Mungu. Tuitengenezeni njia zetu, tuzisafishe nyoyo zetu, tuache usutwa, tuache wivu, tuache mashimango, tuache kutetana. Sisi sote Mungu ametuumba tuko sawa. Ukipata leo usimcheke mwenzako kwamba amekosa. Hapana. Huenda yule ambaye unayemcheka wewe, kesho yake atakuja kukusaidia zaidi na zaidi. Kwa ndugu yangu, niliweza kupenda tu kuambia tubadilishe utu wetu, muonekano wetu, ndugu jamaa wote waweze kutuiga sisi, vile jinsi ambavyo mwenendo wetu utakaotuonyesha. Hata mavazi, tuvae la kujiheshimu, tuvae la kujionyesha tu kwa Kristo. Lakini Wakristo wa sasa wanavaa mivalio ya hatari. Tunakwenda kumwabudu Mungu aje? Tubadilikeni, tumtumikie Mungu kwa heshima na tumheshimu Mungu. Nilipenda tu kuja kuwajuza hiyo jioni ya leo, na Mungu aweze kuwabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na aweze kutuongoza. Usiweze kukosa kufuatilia akaunti hii ama channel hii. Mambo ni mengi ambayo yatakao kuja. Tuna imani Mungu atatubless, kila kitu kitakuwa fresh na kitafunguliwa. Nikutakie tu jioni njema. Mimi naitwa Ally Not Prophet. Bye, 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 bye.